Kwamba nikahubiri sasa mtandaoni, maana natajirika. Nikajiuliza, natajirikaje mimi Katekela? Nikaambiwa dakika chache tutakuunganisha na mkurugenzi wetu mkuu, yuko Canada, mwingine yuko Amerika. Na kweli nina marafiki wengi Amerika, Canada, Australia na sehemu nyingine. Nikaona namba ya kodi, mara nyingi kodi ya Canada na Amerika zinafanana. Nikapiga hiyo simu, lakini nilipopiga niliona mwito wake ni tofauti, maana imeandikwa SIM communication. Nikajiuliza hii communication gani? Nilipopokea ile simu, yule bwana ameongea Kiswahili rijali kabisa cha Tanzania, ila akasema ni mkurugenzi wa kasino. Nikasema kasino ni nini? Mimi najua kasino ni vitendo vya ushoga. Nikamuuliza, unanijua mimi? Akasema yeye, wewe ni mchungaji Katekela. Nikasema ehe. Akasema naomba, tumekaa kikao cha Umoja wa Mataifa na maaskofu wangu, akawataja wa maaskofu 8 wa hapa Tanzania hapa. Wengine nikikuambia utasema hey, nafurahi. Akaniambia wamepiga kura, tumeona wewe ndio tukuchague, kwa sababu kwanza ni mwanaume kamili na una uwezo wa kutusaidia, una nyota kali, tukupe ukurugenzi wa Afrika Mashariki utusaidie kutuzalishia hiki chama kieleweke kwa wachungaji. Nikamwambia chama gani, mbona unanifumba? Akasema, akaongea kwa kifupi, sijui arabi nini nini, sijui na herufi herufi. Akaniambia ingia Google, download neno arabiti sijui nini nini. Nilipo kidownload nikakuta ni bendera kama upinde wa mvua. Niliposhusha chini na peruzi nikashangaa ni mwanaume kavaa suti, mwanaume mwenzake kavaa shera. Nikaona huyu bwana amenidharau. Akanipigia akasema, Afrika Mashariki tumekuchagua wewe uwe mwenyekiti. Nikajiuliza, hivi naota ndoto au ni live? Nikamwambia kwa hasira, jamani muwe na huruma basi. Mimi nimetoka huko mikononi mwa haya, nimeamua kuokoka, wewe unanirudisha? Akasema tunajua kama una uhitaji wa hela, sisi tutakupa hela. Majina yako kamili tumeshayapata, unayotumia kwa kitambulisho cha Western Union. Usijali Katekela. Akanishukuru na akaomba na akatumia jina la Yesu. Baada ya kuomba, mimi nilikuwaza sana hicho kitu, lakini wakati natafakari kama dakika 20 nikashangaa simu yangu hii, bado naielewa, naikumbuka simu yangu hii, nisaidie hii simu hii, ikaunguruma meseji, naangalia meseji ya Western Union ina muamala wa dola 50,000 za Marekani, kwamba ni chea yangu ili nikubali nirespondi niwe mchungaji kama hao maaskofu. Kwa hiyo anachoongea inspekta, tatizo limeshakuwa kubwa na limejipenyeza mpaka makanisani na linatumia nguvu kubwa. Sasa tunashukuru Mungu. Wachungaji, najua na ninyi wengine Najua mengi zaidi hata ya haya. Tunaogopa kuyasema wachungaji, kwa sababu tuna hofu kwamba serikali itatuelewaje, na ikiwa misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Nataka niwaambie na washirika mwelewe, sio kila aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa nani? Na Biblia yenyewe imesema wengine wamejipenyeza kwa siri, wamevaa ngozi ya kondoo wakati ndani ni mbwa mwitu. Ninyi mnaona vitendo vya kijinga hivi na dalili zake mnazijua. Unashangaa mchungaji, nabii, mtume kasuka nywele, mtumishi wa Mungu kasuka, katoka sikio, mtumishi na pua. Alikuwa mweusi kama KATEKELA, rangi ya mafuta ya bunduki. Ghafla unashangaa ni mweupe kama mchungaji Rugano. Imekuwaje? Karolaiti za kike sasa hivi zinapakwa wanaume. Wewe unatishika vile ananena rapapapapa rapapapapa. Muwe mnatuuliza hata sisi hizo lugha tunawaambia wanamaanisha nini, kwa kuwa sio kila lugha anaongea Roho Mtakatifu. Kuna lugha nyingi wanatumia, wanasema hivi indira bakatekare robobosa karabo robotandamira. Hii neno sio Roho Mtakatifu Bwana. Indira bakatekare maana yake mimi niko tayari kukuwakilisha. Robobosa karobo santa, santa ni Lucifer. Maana yake na kukabidhi hili kundi na hawa watu kwa projekti yetu. Robo santa maana yake fanya unachotaka, uwezo tunao. Lakini wewe ukimuona anaongea yanda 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 yakarabanga, unafikiri ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana tuna haja huyu Roho Mtakatifu tuliye nao tumpe nafasi sana, ili ainue vipawa na karama za kupambanua hata lugha, kwa sababu siku hizi na lugha za mapepo zinaingia kanisani. Lakini naomba nikwambie, wengine mnaulizaga sana, tutajuaje kwamba huyu ndio huyu sio? Biblia haisemi uongo. Mimi Amieli nikisuka nywele hiyo ni haramu, hata kibiblia ni haramu. Nikitoka sikio, Amieli mwanaume, hii imeenda pua itobolewe, mweusi hivi, ushangae ni mweupe kama Mwarabu, nimekwisha. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kujua hivi kanisa, naomba mtusaidie pia kukemea hizo vitendo ndani ya makanisa yetu, kwa sababu ili Mungu aokoe kanisa, tusitegemee tu kwamba Roho Mtakatifu atafanya vyote. Ye mwenyewe amesema yale mnayoyaweza ni yenu na watoto wenu, fanyeni, na yale msiyoyaweza niagizeni, nami nitafanya. Kwa hiyo tuombe, lakini tukemee. Na mimi vile nilivyopokea kwa Yesu, naomba nikuruhusu hiki kitu. Kuna watu ukiwakosoa, kuwashauri na kuwakemea, wanakuambia hivi, unagusa mboni ya jicho la Mungu, usiniguse utaumia. Eh Bwana, usitishike na hilo neno. Biblia imesema zijaribuni kila roho muone kama zimetoka kwa nani. Haturuhusiwi kumkufuru Roho Mtakatifu, ila tuchunguze kila roho ili tujiridhishe roho ya Mungu na isiyo ya Mungu. Sio dhambi, tuko sawa sawa. Na halafu tuna furaha kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka kwa nguvu sana, maana ni kipindi cha uamsho wa kanisa la Yesu. Hata mimi Amieli, nifanyie challenge zote na kuruhusu nifanyie challenge, nipeleleze maisha ya kawaida ya nje, tabia, maneno, mifumo, halafu linganisha na Biblia.
Hii ukikuta siendani ni shauri, ukiona ni mkali ama kanisa, maana nakupoteza. Zamani hizi ni zama ambazo sisi wenyewe Mungu ametupa akili na ametupa maarifa ya kumjua yeye aliye wa kweli, yaani Kristo aliye sura ya Mungu, bila kuangalia mwanadamu. Mwangalie Mungu, atakusaidia. Sema amen. Tikisa mkono kwa Bwana namna hii. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Inspector Christina. Asante kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania. Asante kwa wale watumishi wako wanayotutazama kwa njia ya televisheni. Mungu, ni wakati sasa tunaendelea na kujifunza yale mambo mazito unayoyafunua. Ninaomba Bwana ukafanyike wokovu kwa watu wako katika jina la Yesu, amen. Kabla ni